Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Watu 41 wamenusurika kifo katika ajali iliyohusisha basi la Happy Nation lenye namba za usajili T702 DGF lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Bukoba, ambapo limegongana uso kwa uso na lori lililokuwa likitokea Zambia kuelekea Dar es Salaam lenye namba za usajili T179 DCR. Ajali hiyo imetokea leo majira ya saa 3 asubuhi katika eneo la Mkambarani nje kidogo ya manispaa ya Morogoro.
Ndugu wanahabari, mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Ralph Meela, ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro. Ni kwamba hapa tulipo tupo kwenye ajali ya magari mawili kugongana. Gari moja ambalo ni basi la aina ya Higer la kampuni ya Happy Nation lenye namba za usajili T 702 DJF lilikuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Hassan Abdul Abdalla Muhaya, miaka 37, mkazi wa Dar es Salaam, likitokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza. Leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 3:15 liligongana na gari lingine aina ya Scania 124 lenye namba za usajili T 179 BCR ambalo pia lilikuwa na tela yenye namba T 610 BHR, likiendeshwa na dereva aitwaye Muhamedi Sala au Muhamedi Mwarabu, miaka 32 na mkazi wa Dar es Salaam, likitokea Zambia kuelekea Dar es Salaam. Ni kwamba majira hayo gari hizo zilipofika katika eneo hili ambalo linajulikana kama eneo la Mkambarani, basi hili la Happy Nation lilikuwa ambalo linaelekea Mwanza, dereva aliacha upande wake wa kufuata magari mengine kwa nyuma, akaovertake, akajaribu kulipita gari lingine ambalo lilikuwa mbele yake, na ndipo alipoenda kukutana na lori hili ambalo lilikuwa linaelekea uelekeo wa Dar es Salaam. Kwenye ajali hii majeruhi ni mmoja ambaye ni dereva wa basi hilo ambaye anajulikana kwa jina la Hasani Abdul Abdalla, ambaye inaonyesha kwamba ameumia sehemu ya mguu, lakini abiria wengine walipata mitikisiko ambao walikuwa kama watatu, lakini hali zao zinaendelea vizuri na wanaweza wakaendelea na safari. Tuseme tu kwamba chanzo cha ajali hii ni kwamba dereva alikuwa anajaribu kupita magari mengine, kwa hiyo alikuwa anakiuka taratibu za usalama barabarani. Lakini hata hivyo, kama mnavyoona hali ya hewa leo ni hali ya mvua, kwa hiyo nafikiri nayo pia alikuwa anatakiwa achukue tahadhari zaidi. Abiria hao wengine tayari utaratibu umeshafanyika kuwafaulisha kwenye magari mengine kuendelea na safari yao. Wito tunaomba kutoa ushauri kwa madereva kwamba bado juhudi zetu za kuyasimamia magari haya kutumia utaratibu unaotakiwa. Na mimi nafikiri huyu dereva labda alipitia upenyo kwa sababu ya hii mvua, labda wenzetu wa usalama barabarani hawakuweza kukava vizuri maeneo haya, lakini hata hivyo wale wengine ambao wanatumia barabara waendelee kufuata taratibu zilizoko. Na pia tuwaambie abiria wanapokuwa kwenye mabasi wajaribu kuwaonya wale madereva ambao wanaendesha magari hayo kwa mwendo ambao usiofaa. Tukumbuke kwamba kila basi lina chati inayoonyesha namba za viongozi wa jeshi la polisi ambao wanaweza wakatoa msaada kuweza kudhibiti hali kama hiyo. Sasa hivi hili basi ni la abiria 41. Nilikuwa nimebeba abiria 41 na kama nilivyosema wale waliokuwa mbele ndio walipata misukosuko, lakini wanaendelea vizuri na wanaendelea na safari. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba hakuna majeruhi zaidi ya huyo dereva ambaye ndio kwanza alikuwa amekiuka sheria za usalama barabarani. Na inawezekana ameumia peke yake labda kama adhabu yake, kwa sababu yeye ndio alikuwa amekiuka sheria za usalama barabarani. Tunashukuru abiria wengine wanaendelea vizuri.
Tumeshabaini amefanya kosa baada ya hospitali kule kutoka ni.
Sisi kwa sababu tumempeleka hospitali, akishamaliza matibabu lazima tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria kwenda kujibu mashtaka atakayomkabili kulingana na tukio hili ambalo limetokea leo.
Lakini kamanda, inasemekana kwamba tiketi walizokuwa nazo abiria ni tofauti na gari hili. Hilo labda likoje?
Hiyo sasa, kwa sababu sisi tumekuja kwenye swala la ajali, taarifa zilizokuwepo ni kwamba basi hili katika mtiririko wake, kwa sababu mabasi yapo mengi katika kampuni hii, basi hili lilikuwa linaonyesha kwamba lilikuwa linatakiwa liende Mbeya, lakini Wao nafikiri walibadilisha kama swala la ofisi, lakini hakuna abiria aliyelalamika kwenye hilo kwa sababu gari lilikuwa linaelekea Mwanza.
Kwa mwendelezo wa taarifa mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.